Ukijumlisha kwa washindi wote huku kiasi ambacho tumekilipa kwa weekend hii ni zaidi ya shilingi milioni. Lakini kwa washindi ambao tumewa-highlight kwa leo ni mshindi mmoja ambaye anatokea Morogoro ambaye ndo amejishindia kitita kikubwa zaidi ya wengine. Kwa hiyo yeye tumemwita hapa ili kwa ajili ya kupata mahojiano na nyinyi waandishi wa habari na pia kueleza furaha yake yeye kama mshindi. Lakini pia tuko na mwakilishi kutoka Gaming Board, alafu pia tuko na meneja masoko wa Premier Bet. Karibuni sana. Au nimpishe?
Baada ya kukamata.
Majina yangu naitwa Isa Amani Stondo. Nimetokea Morogoro, Kilombero.
Umejisikiaje baada ya kupata ushindi mkubwa wa namna hii?
Nimejisikia furaha sana.
Ilikuwa ni uwepesi au urahisi kiasi gani mpaka umekuwa washindi? Najua sio hujabeti mara moja tu na kushinda. Umetumia muda gani kucheza mchezo huu mpaka ilipofika siku ya kwamba umeshinda pesa nyingi kiasi hiki?
Nimetumia muda mrefu sana, miaka mingi na beti. Na beti napataga kidogo 20,000 labda laki, ila sasa hivi ndio nimebahatika nimepata kiasi kikubwa sana.
Tuelezee uliwezaje kukutana na Premier Bet, kwa sababu wewe ulikuwa Morogoro na Premier Bet walikuwa hawakujui. Ni sasa hivi tumekuona hapa. Sisi tunatamani kupata story kidogo. Ilikuwaje mpaka leo hii tumekushuhudia hapa?
Japo kutokana na ushindi wangu ndio maana ushindi wangu ndio kuja kuniita hapa.
Ilikuwaje mpaka wakakutafuta, walikutafuta vipi na kukwambia njoo mjini?
Walinitafuta kwa sababu nilienda kwa wakala nilipobeti pale. Kaonesha mkeka ule tukaona nini tukaulipia. Ikabidi wale wakabia kwa sababu nataka mje Morogoro. Tukaenda hadi Morogoro, kufika Morogoro tukaambiwa tuje Dar es Salaam. Tukafika Dar es Salaam.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni bodaboda.
Ah, ndio bodaboda.
Ndio.
Sasa labda pengine mipango yako mara baada ya kushinda hiyo fedha ikoje?
Mipango yangu kwa sasa hivi bado sijaipangilia mpaka nitulie kwanza afu nitapangilia jinsi ya kufanya.
Watu wengi wanatamani kufahamu bwana, sasa hivi ligi hamna na wewe umepata ushindi mkubwa kwingi. Wewe ulicheza options za aina gani? Ulicheza cheza michezo ya aina gani mpaka umeshinda?
Mimi nicheza mchezo wa kawaida tu. Ashinde basi.
Sawa.
Sema kidogo.
Kutuambia kama serikali ni kwa kiasi gani imekuwa kusimamia michezo hii, lakini mnawaambia nini washiriki?
Habari za mchana. Jina langu ni Jehudi Ngolo, mkaguzi mkuu kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha, tunampongeza sana ndugu Isa Amani kwa ushindi huu, sio fedha kidogo, milioni 21.8. Tunaamini itamsogeza kwa hatua fulani katika ujasiriamali wake ambao ametueleza hivi punde. Kubwa, tunazidi kusisitiza kwa washiriki wa michezo hii ya kubahatisha kwamba michezo hii ni sehemu ya burudani na sio mbadala wa shughuli nyingine za kiuchumi. Hivyo cheza kwa kiasi na panga muda wako vizuri. Asanteni sana.
Maeneo ambayo yanaweza kunyanyua vipaji na Tanzania kupatikana nafasi za kupata vipaji kupitia mchango wa michezo ya kubahatisha.
Asante. Nadhani taarifa zipo kama Premier Bet wanadhamini michezo na wana kituo cha michezo kule Kigamboni na vitu vingine tu. Nafikiri ukifuatilia vizuri watakupa taarifa kamili.